Shalomu mtumishi wa Mungu popote pale ulipo, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ni jambo jema na la baraka pia tulipokuwepo katika mkutano huu, tumemwona Mungu akisimama na sisi, ametembea nasi katika viwango tofauti, na kila mahali tumekuwa tukihubiri habari njema. Mahali hapa tulikuwa tukitangaza habari za Kristo na habari za ujio wa Yesu wetu katika nyakati za mwisho. Lakini nataka nikufundishe neno hapa fupi litakusaidia. Kitabu cha Luka sura ile ya 12 mstari wa 15. Niombe msomaji anisomee ili niweze kukusindikiza paya utambue mahali ulipo, na yeye yote yule anayesikiliza ama anayefuatilia ama anayeshuhudia maombi haya au mahubiri haya anajifunza nini. Kuna watu wengi hawaelewi nini kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapokutana na mambo hayo huwa tunajikuta tuko nje na mpango wa Mungu. Lakini Biblia inatuambiaje kuhusu nyakati za mwisho tulizomo? Habari hizi tunatoaje? Yesu akatoa mfano akiwamaanishia watu waliofanya mambo pasipo kumtanguliza Mungu, nini walitokea baadaye. Niombe msomaji nisomee kitabu cha Luka sura ile ya 12 mstari wa 15 hadi 22. Karibu msomaji nisomee.
Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 15.
Inasemaje?
Neno la Mungu linasema, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo,
Aha. Akawaambia, angalieni jilindeni na choyo,
maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
Mstari wa 16, akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana.
Aha. Akasema, lilifanyaje? Aha.
17,
Ndiyo.
akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje?
Akawaza moyoni mwake akisema, nifanyeje?
Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu.
Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu.
Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 19, kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumuzika basi, ule, unywe, ufurahi.
Ndiyo. Nitasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi.
Mstari wa 20, lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? 21, ndivyo ilivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu.
Ndiyo. Asante, barikiwe. Sikiliza mtumishi wa Mungu, tukiwa katika kazi ya kufanya kazi ya Mungu nje, tumetoka kwa ajili ya kupanda, lakini kuna watu wengi wamewekeza maisha yao kwa mali duniani, hawana muda wa kusapoti kazi ya Mungu, hawana muda wa kufanya kazi ya Mungu. Injili ya leo Biblia inakwambia unapowekeza, Mungu anasema uzima na wingi wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Akatoa mfano akieleza habari ya shamba la mtu uliozaa, badala ya kuwekeza kwa Mungu akawekeza duniani. Biblia inatuambia vitu alivyojiwekea vikawa ni vingi sana, akaiambia nafsi, pumzika, ule, unywe. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku anaitaka roho yako, na hivyo vitu vilivyojiwekea vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo yule mtu anayejitajirisha duniani, asijitajirishe kwa Mungu. Leo ninakuletea habari njema. Sikiliza wewe ulipo, iwe ni mahali popote pale unayesikiliza sauti hii, unayefuatilia mahubiri haya, unayesikiliza maombi haya, unayesikiliza neno hili la Mungu linalohubiriwa, mtaa tuliomo, maeneo ulipo, mali ulizo nazo, vitu unavyovitafuta, elewa wakati wote vinaondoka. Unavyovitafuta usipowekeza kwa Bwana, njoo tufanye kazi ya Mungu. Unapokubali kumtumikia Mungu na mali zako, maana yake vile vitu vyako vyote vinakuwa ni mali ya Bwana. Lakini unapotafuta mali ukaacha Mungu, elewa hakuna unachokitafuta. Maisha yako yanaenda, maisha yako yanapukutika, maisha yako yanakata. Usiku wa leo wanataka roho yako, shetani anataka roho yako. Zile mali kwenye msiba tutazila, zile mali kwenye msiba zitapangiwa, wala hata mavazi utapangiwa. Hauna cha kufanya, umekataa kumpokea Yesu.
Umekataa kumkubali Yesu, lakini maisha yako yatakuwa ni bure. Mtumishi wa Mungu, mpokee Bwana katika mchana wa leo ama jioni ya leo. Habari njema inayokuja, sisi tunamaliza neno la Mungu, tunaondoka mahali hapa, lakini mpokee Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Acha kulimbikiza mali mahali ulipo popote pale duniani. Fanya kazi ya Mungu, sapoti kazi ya Mungu, jenga makanisa, hubiri Injili, sapoti wale wanaoihubiri habari njema, wakaifanye kazi ya Mungu. Wale wanaokubali kwenda, wape kazi. Kama Mungu amekubariki, una uwezo wa kuwasapoti, wasukume wakaifanye kazi ya Mungu, wakapeleka Injili. Maana anasema nyakati za mwisho Injili itahubiriwa kwa kila kiumbe, na wa kuipeleka ni mimi na wewe. Kama wewe huwezi ukaenda, basi mimi niko tayari. Kama mimi siko tayari, yuko aliyoko tayari kwenda kuihubiri habari njema ya Kristo, itakwenda kuhubiriwa. Mungu akubariki wewe unayefuatilia mahubiri yetu, unaendelea kufuatilia kwenye channel yetu na unaendelea kutusapoti kwa namna yote. Wako wengi wamesapoti, lakini Bwana awainue na kuwatia nguvu katika jina la Yesu Kristo, amen.